Katika maisha ya ujana kuna mambo mengi yanatokea, hususan ni katika hali ya utafutaji. Vijana wengi wanajikita katika safari ya utafutaji ili mradi tu wapate chochote kinachoingia kinywani. Kijana Kazezengwa anaanza safari yake maisha huku akipatwa na wimbi kubwa la mawazo, ni namna gani anaweza kujikwamua katika maisha. Pasipo kupata majibu ya mawazo yake, lakini anaamini siku moja atafanikiwa. Kijana Kazezengwa anafunga safari ndefu akapate mawazo na ushauri kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Sasa hivi nafika hapo. Poa. Vipi boss kashafika? Umechelewa leo eh? Ah, basi nipe hata dakika 5 tu nitakuwa nishafika. Sawa. Zile document ziko tayari? Basi kama ziko tayari utanipa basi nimpelekee bosi. Poa. Yaani hata sielewi shoga yangu. Nimepoteza nyaraka zote za ofisini.
Ha! Umepoteza nyaraka za ofisini?
Oh, Mungu wangu. Hata sielewi, nimechanganyikiwa. Ndio maana nimekuja hapa ili shoga yangu uweze kunisaidia.
Ilikuwaje mpaka mpoteze hizo nyaraka?
Zimedondoka bahati mbaya.
Yaani unaongea kirahisi hivyo? Kazi ya ofisi umepoteza afu uniambia nimepoteza bahati mbaya.
Ndio maana nimekuja hapa ili uweze kunisaidia mwenzio.
Si kila siku nakwambia uwe makini na kazi yako wewe. Kaa chini tuzungumze vizuri.
Yaani sidhani kama hata chini penye panakalika. Nimechanganyikiwa mwenzio.
Sasa tutazungumza ukiwa umesimama hivyo.
Karibu sana Kazezengwa.
Nashukuru. Vipi? Naona leo uko peke yako.
Unajua hata mwenyewe hapa nitaka niondoke kwa sababu yako tu. Maana umeona nimekusubiri hapa.
Maana yake nimeshindwa kuenda sehemu yoyote, nikaona nije hapa kidogo nitaweza kuipumzisha akili yangu. Utanipa mwongozo kidogo. Lakini hivi waliotoboa, waliofanikiwa katika haya maisha wenyewe wamefanyaje fanyaje? Mbona mimi nahenya sana, nahenya sana. Mimi nahangaika, nazunguka huko mtaani, lakini sipati hela. Natumia nguvu nyingi sana, nahangaika, especially mama yangu anaumwa. Natumia nguvu nyingi sana kutafuta pesa, lakini sipati pesa. Hata sijui nifanyaje. Ndugu zangu nikijaribu kuwapigia simu hawapokei, wengine ndio wamenisusia. Mama yangu ni mgonjwa sana, mimi ndio nakuwa baba, mimi ndio nakuwa kila kitu.
Pole sana ndugu yangu, najua changamoto unayopitia, lakini kitu ambacho kinahitajika hapo Changanyikiwe. Unajua ukivurugika akili unakosa uwezo wa kufikiri. Sawa? Kwa hiyo kwanza inabidi urelax mwenyewe, relax. Najua ile ni tatizo ambalo unajua mama kuumwa sio mchezo ndugu yangu. Nauma. Lakini sasa inahitajika kupambana tu ndugu yangu.
Sawa. Lakini nikuulize kitu.
Sawa, unaweza kaniuliza.
Hivi inakuwaje wewe unaokota pesa?
Kabisa. Rafiki yangu na akili zako timamu, unakuja hapo unaniambia nimepoteza nyaraka za ofisini. Hii inakuingia kabisa akilini. Una akili wewe timamu? Yaani kirahisi hivyo umepoteza nyaraka. Unavyojua hapa mjini upatikanaji wa kazi ulivyo mgumu hivi. Alafu umepoteza nyaraka hivi kirahisi. Umepoteza pesa za ofisi, nyaraka, hata kitambulisho chako.
Ndio maana nimekuja hapa rafiki yangu unisaidie. Sina rafiki mwingine wa kukuambia hili, naomba unisaidie, zinahitajika ofisini kule sasa hivi kwenye kikao.
Sielewi nakusaidiaje. Maana kitu kizito kama hicho umepoteza. Afu tumfuate mtu kirahisi, boss, tuongee naye kirahisi. Oh, tumepoteza. Atatuelewa?
Kwa hiyo tunafanyaje rafiki yangu?
Cha kukushauri hapo rafiki yangu, twende polisi.
Polisi? Polisi kule mlolongo ni mwingi, afu nyaraka zinahitajika sasa hivi ofisini kwenye kikao.
Wewe unaokota hela nje. Zile hela utamrudishia yule mwenye nazo au utazifanyia matumizi?
Sasa huo ndio utakuwa umechanganyikiwa. Ndio maana nilikwambia kitu cha kwanza kuogopa kuchanganyikiwa. Sasa umepata fedha tena unaenda unazipeleka tena kwa mwenye nazo wakati una matatizo. Wewe ndugu yangu vipi?
Inakuwaje labda yule mtu unamfahamu hivi au mshaonana sehemu, unakutana na hiyo kitu kama hiyo.
Sikiza nakwambia ndugu yangu. Katika mafanikio kuna vitu hivyo vitatu. Kuna kujituma, kuna elimu na bahati. Si umenielewa hapo? Sikiza kwa makini. Bahati ni moja na sawa na hiyo. Unaokota fedha unaenda kuirudisha. Huwezi kujua pengine ndo mafanikio yako yanapitia hapo.
Sasa dhambi hiyo.
Dhambi gani wewe? Pesa haina dhambi. Wewe ulikuwa unahangaika fedha, umeniambia hapo umezunguka huku na huko huku na huko, umekuja umeokota fedha. Mungu akakuoneshea burungutu la hela hilo hapo. Kantibie mama yako. Unaanza kuniambia mimi akili ya kwanza kumrudishia tena mtu. Acha akili hizo bwana. Alafu mimi nikategemea kwamba wenye vichwa vikubwa wanakuwa na akili nyingi. Kumbe na wewe kidogo sikuelewi hapo ndugu yangu.
Haya, sawa, lakini mimi nilikuwa nakutania tu.
Vipi bwana? Ulikuwa unanitania?
Nilikuwa nakutania tu.
Namba ngeni.
Pokea.
Aha.
Mariamu, toka ulivyosema unafika hapa ofisini toka asubuhi mpaka sasa hivi sijajua una tatizo gani. Yaani mpaka muda huu sina kusubiria hapa ofisini lakini haufiki. Sasa sijajua umepatwa na nini Mariamu.
Nakuja, nipo njiani.
Sasa upo njiani toka muda ule, mimi nakupigia simu dakika za mwisho, simu wakati mwingine haupokei. Una shida gani Mariamu?
Nisubiri dakika 5 meneja, nafika hapo.
Fanya haraka kwa sababu wale viongozi wako njiani wanakuja na inatakiwa zikague hizo nyaraka haraka.
Sawa meneja. Meneja anataka niende ofisini. Wakurugenzi wanakaribia kufika. Sielewi.
Sijui tutafanyaje hapo.
Hii simu saizi sipokee.
Pokea simu.
Itakuwa ya meneja hiyo. Sipokee.
Uone usipopokea simu utampa shaka meneja. Pokea simu.
Mimi siwezi kupokea. Halo meneja.
Halo Mariamu. Hivi Mariamu, una matatizo gani? Na kuuliza wewe una matatizo gani? Yaani wewe shida yako ni nini? Unataka kuniweka mimi katika hali gani? Eh?
Samahani meneja, nipo nakaribia kufika. Nipe dakika 5 tu nakuonyesha.
Dakika 5 kitu gani? Dakika 5 kitu gani? Hebu niambie ulipo mimi nikufuate hapo. Hivi unataka kufanya nini hapo Mariamu? Una matatizo gani nakuuliza? Eh? Nakuuliza. Eh? Bwana sikiliza nikwambie. Huyu bwana unaona kama vile anasumbua sumbua. Hebu
Shoga yangu, meneja kapiga.
Meneja tena ampiga simu.
Sielewi. Nakasema kama vipi anifuate.
Hapa tena haja tufuate.
Yaani sielewi. Nakasema hivi wageni wapo kituo cha pili kutoka hapa. Yaani sielewi, nimechanganyikiwa.
Ndiyo, lakini kaka, mimi nilikuwa nahitaji tuweze kutoa hela za matibabu kuhusiana na mama, kwa sababu daktari ananipigia simu mara kwa mara sana akinitaka kwamba nipeleke fedha ya matibabu, lakini mimi hiyo pesa kwa sasa sina. Na wewe ndio kila kitu, na wewe ndio muhimili wa familia. Sasa ukiniachia mimi peke yangu, mimi nakuwa sielewi kabisa. Mama ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa kweli kweli. Sawa. Lakini mama ni mgonjwa sana na daktari ananipigia ananihimiza hima kwamba nipeleke hela ya matibabu, la sivyo mama yetu atakuwa katika hali mbaya zaidi.
Kama vipi tumwambie tu ukweli meneja.
Atakuwa meneja huyo.
Pokea simu.
Mimi simu siwezi kupokea. Siwezi kupokea. Mimi naondoka. Kama nitakufa, nitapona, sio nitaenda wapi? Mimi naondoka shoga yangu.
Wewe Mariam, sasa ngapi? Halo?
Yes, hello.
Habari.
Salama, naitwa Kazezengwa.
Ndio.
Nimeokota hapa mkoba wenye nyaraka za ofisi pamoja na kiasi cha fedha.
Ni mimi.
Basi kama una usafiri hapo naomba uje mahali tuonane. Mimi nipo
Kwa hiyo kwa
mimi nipo mtaa wa Chanika hapa, lakini utanikuta kuna kibao na kuna matanki. Basi mimi ndio utanikuta hapo nimesimama. Tuweze kuja kuonana nikukabidhi dokumenti zako.
Ndio, nakuja sasa hivi hapa. Mkoba umepatikana. Usiwe fanya haraka sasa hivi twende.
Mimi nashukuru kwa kufika na nimekaa kwa muda hapa, lakini mizigo yako hii hapa.
Asante kakaangu.
Hebu tazama kama iko sawa.
Asante kakaangu, kila kitu kipo. Nashukuru sana, ni watu wachache wenye moyo kama wako. Ila sina lingine la kukushukuru, yaani tofauti na hapo sina lingine, naomba tu nikushukuru. Yaani hata sijui nikulipe nini kwa huu msaada ambao umeniokoa.
Usiwe na shaka kuhusiana na hilo, lakini kikubwa ni kwamba nina matatizo kidogo. Mama yangu mzazi anasumbuliwa na daktari amenipigia simu mara kwa mara akinitaka nimpelekee fedha za matibabu, lakini sina uwezo wa kumpatia hicho kiasi cha pesa.
Usijali, na ndugu yangu hapa atalishughulikia hilo jukumu. Kama kuna shida yoyote mtaniambia, mimi nipo. Ngoja nipeleke hizi ofisini, maana nasubiriwa kule kwenye kikao.
Mungu akubariki. Endapo utanisaidia mama yangu akipata matibabu. Nampenda sana mama yangu.
Asante.
Okay. Uwe na safari njema.
Bye. Bye.
Okay. Nadhani tunaweza kwenda kwa hospitali tukamwone mama na tujue tutafanya utaratibu gani.
Okay. Nashukuru. Tunaweza tukaelekea huko.
Sawa, twende.